Yule anayetaka kunijua mimi sasa anaisema sieleweki eleweki, mimi napenda kusema kwa kinywa kipana.
Hawa watu bwana, watu ajabu sana. Kuna mmoja huko nyuma azungumza, asema watu wananiuliza mimi ni nani? Mimi ni salafiyun, sunniyun, salafiyun, athariyun.
Ama yule anayetaka kunijua mimi sasa anaisema sieleweki eleweki, mimi napenda kusema kwa kinywa kipana. Ana sunniyun athariyun salafiyun muttabi'un likitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam ala fahmi salafi al-umma.
Kwa kuwa hawatembei katika misingi, wamuona mtu huyo huyo baadaye asema nini? Ukiulizwa dhehebu lako nani? Sema mimi Muislamu.
Wenzetu, haya majina mmetoa wapi? Mimi wa challenge popote mbale mulipo ummatu Muhammad, na mtanisamehe na nakuombeni munisamehe fi dunya wal akhirah ikiwa nimewakosea ummatu Muhammad. Nasema majina yote hayo ni feki. Jina moja original, jina moja original, jina moja original ni jina la al-Islam, Uislamu. Ukiulizwa dhehebu lako sema Muslim, mimi ni Muislamu.
Muislamu ni dini, si dhehebu. Ukiulizwa dini yako nani, sema Muislamu. Ukiulizwa dhehebu lako ni lipi, sema mimi dhehebu langu ni kuwafuata wale salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim. Ndio da'wa salafia. Lakini hawa hawa wakubali Ikhwanul Muslimin, hawa hawa utaona wakubali Hizbut Tahrir, hawa hawa kuna wengine wasema katika makundi yote mimi naona kuwa kundi la tabligh ndio liko kwenye haki.
Maana kwamba ni matablighi ndio wanafanana na tabia za Mtume hata kama hawana ilmu.
Wewe ukupewa kadi za red card na yellow card, eh? Kwa maana mwawapa masalafi malaqab kama hayo, kwa mmepewa kadi nyinyi, marefari nyinyi bwana. Mifano yao manake ni michezo michezo tu, lakini wao hawakupewa wakizungumza maneno kama haya. Halali kabisa kwao kuzungumza maneno kama haya, haramu kwa masalafi kusema hii ndiyo haki, ni wajibu watu waifuate. Leo mtu aje kwambia tukiulizwa madhehebu yako sema nane, sema Uislamu huwa sammakumul muslimina min qabl, kutumia aya akaipotosha katika fahamu yake. Ukiulizwa dhehebu lako, ukiulizwa dini yako, ndio sema Muislamu, sio madhehebu. Kuna tofauti baina ya dini na madhehebu. Ukiulizwa wewe dini yako nani, sema mimi Muislamu, si ndio? Dini yako hiyo. Lakini mtu ambaye uulizwa dhehebu lako lipi, sema Muislamu ni dini ama dhehebu? Si vituko hivi. Uislamu ni dini ama madhehebu? Kama anavyosema huyu mzushi katika wazushi, Uislamu ni dini. Sote tukiulizwa wewe dini yako nani, wasema nini? Mimi Muislamu. Ehe, wewe Muislamu sasa. Sasa katika hao Waislamu mimi naona mko makundi mengi, kuna masufi wale, kuna wale mashia wale, wewe nani? Mimi Muislamu bwana. Hata mshia pia sema Muislamu, hata msufi pia sema Muislamu. Na magurupu yote yale ya upotofu, Mu'tazila, Ash'ira, kina Jahmiya, wote wasema nani? Wote wasema Waislamu. Wewe ni Jahmi? Wewe Mu'tazili, listi itakuwa ndefu baba. Ana salafi, intahaina, mubtada na khabar. Wish ana salafi, untahaina. Kwa hiyo ukitaka kumjua nani ana salafi, maana yake mimi Muislamu nafuata Qur'an na Sunna ala fahmi salafi al-umma. Sasa hii sentence ndefu, ana muslimun ala alkitabi wa sunna bifahmi salafi al-umma, ndefu hii, wasema ana salafi. Kwish, kuna tatizo gani hapa ndani? Hilizo dhehebu lako, sema ana salafi, sikwish. Sema mimi Muislamu, utaleta maswali mingi baada ya hapo. Kusema mimi Muislamu, atakwambia yule sikukuuliza dini mimi. Mimi nimekuuliza wewe uko dhehebu gani? Wafuata madhehebu gani wewe? Mimi nafuata madhehebu ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Na yule mwingine ana madhehebu yake. Sasa mimi Tijani, tariq at-Tijaniya.
Na yule mwingine asema mimi ndio bandi, na mwingine Naqshbandia, na wengine hivyo hivyo. Wewe angalia hilo jina lenyewe linketi kibandia bandia, ito Naqshbandia. Sallallahu alaihi. Alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahu.
Je, Kishki ni katika wao? Haya maswali ya uchokozi. Kwani wewe humjui? Je, Kishki ni katika wao? Kishki ni mudhabidhabina, la ilaha ulai wala ilaha ula. Anaweza kuwa katika wao, wanafanana, na wakati mwingine akiona maslahi yako hivi akaenda kwenye maslahi, anaangalia upepo unapovuma. Ukivumia upande mzuri anakwenda, ukivumia kwa masalafi anakuwa salafi, ukivumia kwa maibadhi anakuwa muibadhi, ukivumia kwa matablighi anakuwa tablighi. Kwa hiyo huyu ni mudhabidhabina. Mimi simjui kama yuko upande gani mpaka leo sijui, namjua tu ni kama wengine. Unaweza kushangaa pia akipozewa akaingia kwenye usalafi naye akalingania dawa salafia kwa siku moja, akiangalia upepo haumruhusu zaidi ya kusema salafi. Kwa sababu niwewe kumuona shekhe mmoja namjua kuwa ni hisbi, aliponiona tu hakuna dawa nzuri kama dawa salafia. Wapi na wapi, kabida mjua huyu si salafi, lakini mazingira hayakuruhusu kwa sababu mimi pia nipo katika ile hafla. Sasa atazungumza kitu gani? Kwa hiyo ikawa hana budi. Na mimi kawaida yangu wakati damu imechemka kipindi kile ukivuruga ni hapo hapo tu, wala hamna tafadhali. Hapo hapo ukivuruga mimi nasimama na kurekebisha hapo hapo. Kwa hiyo akiniona akarekebisha mambo. Almuhimu lazima mtu awe amepambanuka na wenzake wamjue kwamba huyu ni salafi na dawa yake dawa salafia. Yatosha. Sheikh, utanisamehe bwana. Jazakallahu khair.
Hii dawa yetu yalingania watu katika nini? Msije mkaweweseka hawa masalafi. Sisi ni watu wa sunna, tuwaita watu katika sunna safi, na wale waliokuja na sunna zenye makorokoro waziache sunna za kina Kishki. Au hamjui kama sunna za kuchanganyika na watu wa bid'a, mara wasifu maibadhi kenda Omani karudi, hamuoni kama hizi ni sunna zina makorokoro? Utawasifu vipi maibadhi watu wanaosema Qur'ani ni kiumbe? Utawasifu vipi watu wanaosema Allah hataonekana yaumul qiyama? Utawasifu vipi unasema kwa Muislamu akifanya dhambi kubwa ataingia motoni milele? Wewe unakuja unatoa mpaka ubeti wa kuwasifu, alafu huyo huyo hapo kipindi katika redio ya sunna. Ndio maana mwisho Barahiani pia mwenzio yule wa Tanga pia Barahiani kamkataa safari Kishki, anasema hizi too much, umezidi offside sasa kijana. Lakini huyo huyo na kaka yake wana vipindi TV Imani, Radio Imani. Mbona mna mseto huu usioeleweka? Rudini katika sunna ya kweli. Kwa haya yanahitaji muda kuyazungumza ili watu wa Morogoro waelewe, mkajua watu hawahusudu hawa, wapande hata mandege. Sisi hatuwahusudu na dunia yao, tunataka dini ya kweli, sunna ya kweli khalis. Isiyo sunna tu ni mwezi wa kimataifa tu ndio mjulikani watu wa sunna kwa hilo. Sunna ina habari nyingi. Sunna ni mwenendo wote wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Hapa sema shekhe, vipi kuhusu Kishki, tumsikilize? Nataka kufika saa 3. Huyo Kishki mwenyewe mkubwa huyo Abdul Hamid Kishki hafai kusikilizwa. Na wanachuoni tutahadharisha siku nyingine, ni khasas. Allah amrehemu na msamehe makosa yake. Huyo Kishki mwenyewe, manake wili njia la kubandika, watu wengi waitwa Kishki. Sasa huyo mwenyewe alikuwa ni mtaalamu katika mambo ya lugha, ni fasaha akizungumza. Mimi nilikuwa nikimsikiliza zamani ashirika zake nyingi tu. Wewe hakuna utazungumza sharita ambayo sijasikiliza, labda ilikuwa mpya. Kile kimsikiliza sana Abdul Hamid Kishki, huyo Masri alikuwa kipofu, ni fasaha katika lugha ya Kiarabu na hutuba zake rannana, ni mtu wa hamasa. Mukaddima peke yake anaweza kutumia nusu saa, azunguka tu, amma bado, baada ya nusu saa dakika 20 kashapita huko huko huko, kagusa hiki, alafu anakuja kwenye maneno. Sasa hawa wengine hawa ambao historia zao wajieleza wao wenyewe, kwamba mimi nimehifadhi Qur'ani, baada ya kumaliza kuhifadhi Qur'ani nikanunua kaseti za Kishki, nikajifungia ndani, nikaona sasa mimi nianze dawa, nikamsikiliza shekhe, nikawa nina shauku ya kukutana naye, sijui hivi na hivi. Sasa huyu atakufunza nini wewe katika dini yako? Basi afadhali ingekuwa ni mtu alingania dawa salafia, lakini anaipiga vita dawa salafia mpaka anawafadhilisha matablighi juu ya masalafi. Na haya niliyazungumza hapa, nikazungumza kwa Zanzibar, naye akafikishiwa kwamba sikiliza anavyozungumza Abul Fadhil kuhusu, maana alitarajia mimi nitamsifu.
Basi akalalamika sasa, Abul Fadhil pia azungumza hivi bwana, kwa nini azungumza hivi? Alalamika. Sasa mimi sio mwenzake, kwani sisi ndio wenzake wenyewe bwana? Yaani Kishki asema mimi hapa ni katika wenzake, na hakutarajia kwamba nitazungumza kwenye kumtweza katika hilo, lakini ninachozungumza ni haki, kwamba yeye kadha wa kadha wa kadha, na yeye kashazungumza mwenyewe na ushahidi watu wako nao kwamba matablighi hawa, matablighi mnawaona hawa ni bora kuliko hawa wanajiita masalafi. Halafu kazi yake na wakanyaga tu masalafi. Sasa masalafi kina nani? Kwa hiyo mtu anayesema hivyo, dawa yetu sisi ni moja, na sisi na saa zetu ni kwamba yeye anatakiwa asome, na walillahi alhamdu, pengine kwao uwezo upo, basi atumie fursa hii akatoke akasome, aende mahali ambapo ajua kwamba akikaa atapata faida, kama ni Madina, kama ni wapi, akakae asome kwa maulama. Akipata miaka yake 5, 7, 10, basi hatakuwa kama hivi, atakaa atasomesha ilmu. Au kama kina Athman Maalim. Sasa utasikiza kitu gani? Haya yawafaa zaidi awamu, watu wasiojua dini, utakao utasikiliza mashaallah mashaallah, sababu kweli ni fundi. Mimi namjua Athman Maalim siku nyingi, siku nyingi namfahamu, pengine kabla wengine hamjajua nini ilmu. Wakati ukisoma maji Kisauni, yeye alikuwa akisoma Kisauni pale, alafu hakumaliza, mustawa wake ni thanawi, lakini haikumalizwa, kwa maana hakupata shahada pale Kisauni. Kama ibra ni shahada, basi ana shahada hata thanawi. Na alikuwa ni khatibu jirani pale sehemu moja ikiitwa Bakarani au Mwandoni, pana Masjidi Salami pale. Ni wapi pale? Bakarani au Mwandoni? Msikiti wake uko barabara, sasa imejengwa msikiti mpya na siku nzuri. Masjidi Imani, Masjidi Salami bwana. Bakarani. Bakarani msikiti karibu na barabara kabisa, kwenye kituo cha matatu pale. Masjidi Rahma. Hapana, karibu na ukitoka msikiti wa Kisauni, Masjidi Aqsa, ukienda barabara ile, hakuna msikiti mwingine utakutana nao zaidi ya kufanya kama kijigenge hivi. Masjidi gani? Masjidi Salam, Masjidi Salam. Alikuwa khatibu pale na visa vyake akizungumza Kishki vile vile. Akizungumza haji Na mimi nafahamu kwamba baba yake alikuwa ni imamu na yeye alikuwa ni khatibu pale. Kwao ni Kikoneni, Digo, sehemu moja tu Kikoneni. Mtaa pale njiani hivi kama unakuja Lunga Lunga, kwa ndani hivi kuna minazi mingi hivi Digo Kikoneni. Basi ana ufundi wa kuzungumza maneno, masha Allah kalam. Sasa wewe talibul ilmi huwezi kustafidi chochote zaidi ya visa. Sasa watu wengi kwa sababu soko limesimama katika visa, sasa watu wengi watakumili katika mambo haya. Hatuyazungumzi haya kwa hasadi, na Allah ndiye anayejua. Hatumuhusudi yoyote katika hali yale ambayo wamepewa. Sisi tunawatakia wao warudi katika mstari wa sawasawa, wanufaishe umma kwa ilmu. Wallahu ta'ala alam. Maswali yamekuwa ni mengi na majibu yake lazima yatakuwa marefu na wakati hakuna. Na sisi tumesema tuna mtiririko wa darasa hizi katika kuyazungumzia baadhi ya mambo. Inshallah katika darasa ya kesho tutajitahidi tuzungumze fitna za Mashia, au kama ikibidi nitaendeleza nukta nyingine muhimu kwa mtu salafi anatakiwa awe ni misingi ipi ambayo atakiwa alazimiana nayo katika hali zote hizi mpaka kufikia hali za fitna. Lakini lengo ni kutoka kulizungumzia suala la Mashia na fitna zao katika ulimwengu ili watu watahadhari. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.